Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ripoti nilionayo leo ni ripoti ya usajili ambao utaendelea ndani ya Yanga baada ya msimu huu kumalizika, msimu wa 2021-2022 kuelekea msimu wa 2022-2023. Kuna mchezaji ambaye alitumikia Yanga kwa msimu wa 2020-2021, Tuisila Kisinda TK Master, kisha akatimkia timu ya RS Berkane ya nchini Morocco, timu ambayo kwa sasa nadhani inafanya vyema kabisa katika kombe la shirikisho ikiwa hatua ya nusu fainali, na tulishuhudia timu hiyo ikicheza na timu ya Tanzania Simba Sports Club katika hatua ya makundi na ikafanikiwa kuongoza kundi hilo mpaka michezo pale ilipotamatika. Sasa mchezaji huyu ambaye yuko RS Berkane, ambayo tulishuhudia hata mchezaji ambaye yuko Simba kwa sasa Clatous Chota Chama alipitia timu hiyo japo akashindwa kuendelea na timu hiyo akarudi tena Simba. Sasa inadaiwa kwamba na mchezaji wake TK Master ambaye alitoka DR Congo katika timu ya AS Vita kisha kujiunga na Yanga kisha kwenda huko, inadaiwa naye mambo yamekwenda kombo, kwa hiyo anarejea ndani ya Yanga. Ndio taarifa ambazo nimezipata kwamba Tuisila Kisinda TK Master anarudi ndani ya Yanga kwa sababu mambo ndani ya RS Berkane yamemwendea ndivyo sivyo. Anaitwa Zainab Rajab ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kaposti picha TK Master na kaweka caption, anasema hivi kuhusu Kisinda kurudi Yanga, anaweka emoji ya kushangaa alafu na moto. Anasema hivi, inaelezwa kuwa winga machachari wa RS Berkane Tuisila Kisinda huenda akarejea ndani ya kikosi cha Yanga msimu ujao. Ndo taarifa ilivyo. Mara baada ya posti hiyo, comment ni nyingi za wadau wakizungumzia jambo hilo. Huyu anaitwa Hussein Nyamka, huyo anasema hivi, huyo no, nakataa kwamba hapashi kurudi ndani ya Yanga. Anaitwa Shaibu Sandari 3 anasema hivi, Chama alivyorudi hapa mlikuwa mnaongea mengi, yani bongo bana. Anaweka emoji za kucheka. Joseph John 531 anasema hivi, si mpaka arudi baba Yanga, kwamba si mpaka arudi baba Yanga, hii sio ya kurudisha watu. Sijajua alimaanisha nini, amechanganya comment. Lakini pia anaitwa Aurelia Rugus 1494 anasema hivi, sioni kama kuna umuhimu wa kurudisha wachezaji Yanga kwa sasa. Anaitwa Haika Mchalo anasema hivi, kwa hiyo tuseme Kadisco au Shaban Mbaluku 5 anasema hivi, Chama mlisema kafeli ndiyo maana karudi, na Gongoazi walimponda sana, vipi huyo ndio amefuzu? Lakini pia Hamis Mustafa 4 anasema hivi, ndio mwenye namba yake. Lakini pia Steven Haure anasema hivi, ni yale yale ya akina Makambo yatatukuta. Komenti nyingine za mwisho mwisho, anaitwa Msafiri Haridi anasema hivi, watasema hajachemka kule utopolo kwa kusifia vyao hawajambo. Emmanuel Deodeo anasema hivi, si mlisema hawezi kurudi, wanaorudi wameferi. Anaitwa Herbs Makonde anasema hivi, njoo urefushe na kunenepesha. Oh my god. Kidogo ni comment ya nje. Anaitwa Ochu Mwemuka anasema hivi, hii ina maana gani kwenye ligi yetu? Anaitwa Victor Henry anasema hivi, eti winga machachari. Yes, ni comment kuhusiana na taarifa zilizotoka kwamba Tuisila Kisinda huenda akarejea ndani ya Yanga. Wewe kama shabiki wa Yanga, jambo hili unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.